Mheshimiwa DC, upo kwenye kata ya Vingunguti. Nichukue salamu hizi utufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Wana Vingunguti tunamshukuru sana kwa upendo wake mkubwa. Hivi karibuni tutapokea ujenzi wa barabara 6 za lami, mifereji mikubwa ya maji pamoja na taa za barabarani. Vingunguti oye! Miradi hii anaileta rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupekee salamu, tunamshukuru sana. Lakini juzi ulifanya ziara ukiwa na meneja wa TARURA, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wataalamu mbalimbali. Mimi nimebahatika nakaa mtaa huu na ukasema lazima lifanyike jambo ndani ya mtaa huu. Ndugu zanguni, tutarajie ujenzi wa barabara ya lami, mifereji ya maji na taa za barabarani katika mtaa huu wa Kombo. Vingunguti safi! Ndio maana tunasema Vingunguti ukitaka kuzeeka umetaka mwenyewe, lakini Vingunguti ijayo hakuna kuzeeka. Ndugu zanguni, kwa hiyo tupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Lakini la pili ambalo ndio kubwa zaidi, tumetoka sekondari pale, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 1 na milioni 700 katika ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kata yetu ya Vingunguti. Mama Samia oye! Na hivi ninavyoongea na wewe, tayari ndani ya akaunti ya shule kumeingizwa takribani milioni 273. Mama Samia safi! Na tunatarajia kwa muda mfupi ujenzi ule uanze mwezi wa pili. Maana yake tutapata madarasa yasiyopungua 16, ofisi za walimu pamoja na maabara. Nani kama Mama Samia? Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa DC, na Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri, na unatutumikia kwa wema wako wote. Uliniambia jambo moja, ndani ya jiji la Dar es Salaam tuna kanda 7, na katika mameneja wa kanda wanaofanya vizuri ni huyu meneja wa kanda ya Vingunguti Kefa. Ukaniuliza swali, anapotokea kwenye mataa anapita njia gani? Nikakwambia anapita Titanic na gari yake au anapita kwa mzee Maleta. Kwa hiyo ukatoa maelekezo pale kwa mzee Maleta na Titanic, ili meneja wetu wa kanda apite vizuri, kutajengwa barabara za zege Mpogolo, ili mradi meneja wetu wa kanda apite vizuri. Na leo wakati tunakagua barabara ile ambayo Mheshimiwa Rais anajenga mita takriban 500 pale CVU, meneja wa TARURA ananionyesha tayari Mheshimiwa Rais ashaingiza fedha kwenye akaunti ya TARURA. Kwa hiyo Dr. Samia anajenga barabara za zege kwenye kipacha cha Titanic A na Titanic B, bibana pale Kasino pale kwa ndugu yangu Mburu na huku kwa ndugu yangu Kabatele, zinapita pale barabara za zege. Na nitakuomba DC, wewe una ushawishi, tupate vitaa vya barabara Ntimelebete Vingunguti oye! Kwa hiyo pale kwa ushawishi wa DC sehemu ile, na anapita meneja wa kanda bingwa kabisa ndugu yangu Kefa, tutapata vitaa vya barabarani Vingunguti safi. Raha sio raha? Haya, unakaaje Gaza kwa utamu kama huo? Ndio maana kina Matari hao wanarudi. Lakini lingine, Mheshimiwa DC, hapa tuko Kombo hapa, na sisi na watu wa Gaza tuna tofauti. Mikutano ya watu wa Gaza wakifanya mitusi kuanzia mwanzo hadi mwisho, mitusi mwanzo hadi mwisho. Sisi mikutano yetu tunavuna viongozi makini kina Matari. Mikutano yetu tunaeleza Vingunguti ijayo inakuwaje, hatumtukani mtu. Lakini wao wakisimama, diwani wewe ana mwanamke huyu, diwani ana. Sasa ndugu zanguni, haya ningelikuwa Chele Punga ungesemaje hapa? Chele Punga wewe! Yaani hivi mimi ni kidume wananisakama. Haya ndio ingelikuwa mimi ndo mjomba, wangesemaje? Vingunguti safi. Kwani waambieni, hawa wanashindana na mtoto wa mjini. Na bahati mbaya mimi sio kama Kimeta kwamba nimezaliwa hapa. Yaani mimi ni mtoto wa mjini alafu ni baharia. Kwa tukaneni tunawajibu kwenye vivuko vivuko. Haya wamenigeuzia kibao, vivuko vile vimejengwa kwa bilioni 100, sijui kala hela. Sasa nawajibu leo, vivuko Jenga Chama cha Mapinduzi, sio mie Kumbilamoto. Chama cha Mapinduzi oye! Na ndio maana usimamizi wa vivuko vyote vile wamesimamia mabalozi wa mashina na wananchi wenyewe. Mimi kazi yangu ni kulola macho. Lakini nakwambieni kwenye vile vivuko vile nyumbani tunaita ni hola hola ile. Mafuriko na miradi ya maendeleo inakuja Vingunguti. Sijui tupo sawa hapa eh? La mwisho ili nimpishe Mheshimiwa DC. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama safi. Rais huyu amewaheshimisha wanawake Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa DC, mimi nilivyozaa mtoto wa kike wa kwanza nikasema hili ni balaa. Kwa nini? Tulipotoka huko watoto wa kike hawana thamani. Lakini ujio wa Rais Samia na miradi anayoifanya, kila mtu sasa hivi anatamani amzae mtoto wa kike. Kina mama oye! Niwaombe kina mama, mwezi wa 10 uchaguzi wa serikali za mitaa, 2025 uchaguzi mkuu wa Rais Samia. Ile siku ya kupiga kura ile, kila mmoja analala na jinsi, hakuna kugusana tumbaku na baba. Kina mama oye! Tulipitisha kabajeti milioni 54 tujenge kasoko kadogo. Rais Samia akasema sitisheni ujenzi huo, baada ya kuona kwenye mitandao, naleta fedha. Kwa mara ya kwanza akaleta takriban milioni 400. Juzi kaongeza mzigo wa milioni mia ngapi? Pale linajengwa soko kubwa la kisasa, soko ambalo halina mfano wake, soko ambalo tumeamua kwa watu wa Vingunguti tutakuwa na kitu kinaitwa Nyama Choma Festival. Maana yake pale Sikinde itakuwa live siku nzima, Msondo Ngoma live, Jahazi live, Kibati cha Uruguay live, lakini vile vile na wale wazee wetu wa zamani wale wataburudika. Na hao madiwani mnaona viti maalum, sikio watakaa kwenye viti wanashusha vinywaji tu. Sasa wewe mjanja unadanga pale, sawa eh? Madiwani oye! Kwa nini Mheshimiwa Rais nasema hivyo? Pale Mheshimiwa Rais anajenga maduka takriban 36. Lakini kutakuwa na sehemu ya kuchoma nyama, lakini kutakuwa na sehemu ya wachonga vinyago, kutakuwa na kahawa pale, kutakuwa na mamalisho wadogo wadogo wengi na wafanyabiashara wa kawaida. Lakini cha kustajabisha, jana Mheshimiwa Rais katuma mwakilishi wake, kasema kwa vile ile eneo wanakuja wafanyabiashara kina mama lishe, kijengwe chumba maalumu cha kunyonyesha. Kina mama oye! Mama Samia oye! Raha sio raha, raha sio raha. Vingunguti safi. Haya watu wa Gaza watatuweza. Kilichobaki kwa wao ni matusi na kashfa basi. Lakini kashfa zile Mheshimiwa DC hawakilengi Chama cha Mapinduzi, wao mbaya wao ni mimi.